Kipindi ni kile kile Nje ya Ulingo, siku ni ile ile Jumanne na channel ni ile ile Azam Sports 3 HD, na darasa ni lile lile, maarifa ni yale yale kuhusu sayansi tamu, sweet sayansi, mchezo wa boxing, na mwongozaji wako ni yule yule Aidan Mlimila, ndiye ambaye niko na wewe leo pia katika mchakato ule ule wa kuiangazia sayansi tamu, na kama ambavyo unafahamu kipindi chetu huwa kinapata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wapo kwenye mchezo wa boxing au vitasa. Na wiki iliyopita unakumbuka tulikuwa na moja kati ya taswira ambazo zimeweza kujipambanua, yaani unapoiona tu unafahamu kinachofuata ni vitasa. Tulikuwa na president wa Naccoz Camp, Bwana Mafua, na nilikwambia kile kipindi hakikuisha kwa sababu bado kulikuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza na yeye. Sasa leo hii tunaendelea naye pia pale ambako tuliishia, atuambie yale yote ambayo yanahusu maisha yake ya ambayo yanahusiana na mchezo wa boxing, pia maisha yake ambayo hauyafahamu nyuma ya kamera ama hauyafahamu nyuma ya ile taswira yake ya vitasa. Lakini kabla ya kwenda kuungana na Bwana Mafua, huwa kwenye kipindi chetu sisi sio kisiwa, huwa ni kipindi ambacho kipo connected na boxing ambayo inachezwa huko ulimwenguni, huko duniani. Huwa tunapata nafasi ya kwenda kutazama mambo mbalimbali ambayo yametokea kwenye kila kona ya ulimwengu huu ambako mchezo wa boxing umekuwa ukifanyika. Na huu ni wakati wa mimi kukupeleka wewe mtazamaji wa Azam TV kwenda kutazama taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea kwenye maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Na hizi hapa ni dondoo za Nje ya Ulingo.
Mtazamaji wa Nje ya Ulingo, huu ni wakati wa kwenda kuzitazama taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea huko ulimwenguni. Na moja kwa moja tuanze nchini Saudi Arabia ambako mwishoni mwa wiki iliyopita kulifanyika mapambano kadhaa ya masumbwi, huku pambano kuu likimhusisha bingwa wa zamani wa dunia Deontay Wilder dhidi ya mwamba kutoka nchini China Zhilei Zhang. Pambano hilo ambalo lilipangwa kufanyika kwa raundi 12 liliishia raundi ya 5 mara baada ya Zhang kufanikiwa kumpiga huku ya kulia Wilder na baadaye kumaliza na huku nyingine ambayo ilikwenda kumwangusha chini na baadaye mwamuzi kumaliza pambano. Kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya tano ambayo pambano liliishia, Zhang alionekana kuwa kwenye utawala wa kufanikiwa kuidhibiti ngumi ya kulia Wilder ambayo ndiyo silaha yake kubwa akiwa ulingoni. Kupoteza kwa pambano hilo kumezidi kuongeza tetesi za Wilder kuamua kustaafu mchezo huo. Nako kwenye usiku huo huo pia bondia Dimitri Bivol alifanikiwa kushinda kwa KO ya raundi ya 6 dhidi ya Malek Zinadi na hivyo kufanikiwa kutetea ubingwa wake wa dunia kwenye mkanda wa WBA. Ndani ya raundi hizo 6 ambazo pambano lilifanyika, Bivol alionekana kutawala kwa sehemu kubwa na kuwavutia mamilioni waliokuwa wanafuatilia pambano hilo lililofanyika Riyadh, Saudi Arabia. Ushindi huo pia umeweka hai pambano kati yake na hasimu wake mkubwa Arthur Beterbiev. Wakati huo huo, Mwingereza Daniel Dubois alifanikiwa kushinda pambano lake dhidi ya Filip Hrgovic kwa TKO ya raundi ya 8. Ushindi huo umemfanya Dubois kuwa mshindani wa lazima wa IBF kwenye uzito wa juu. Tukiondoka hapa sasa, tutazame taarifa pambano la marudiano kati ya Tyson Fury na Alexander Usyk ambalo tayari limepatiwa tarehe rasmi ya kufanyika kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa mamlaka ya burudani nchini Saudi Arabia, Turki Alalshikh. Pambano hilo litafanyika tarehe 21 mwezi Disemba baadaye mwaka huu nchini humo humo. Hiyo itakuwa ni mara ya kwanza kwa Usyk kutetea mikanda yake yote minne tangu aliposhinda kwa kumpiga hasimu wake huyo wiki kadhaa zilizopita. Wakati huo, tarehe ya pambano kati ya Arthur Beterbiev na Dimitri Bivol imetajwa na ni kule kule Riyadh, Saudi Arabia ndiko litakapofanyika. Tarehe 12 Oktoba ndiyo siku ambayo mikanda yote minne kwenye uzito wa juu mwepesi, yaani light heavyweight, itawekwa mezani na kumpata bingwa mmoja. Kwa sasa ni Bivol ndio bingwa akimiliki mikanda ya WBA, wakati Beterbiev akimiliki mikanda mingine mitatu, yaani WBC, WBO na IBF kwa daraja hilo hilo la uzito. Hapo awali pambano hili lilipangwa kufanyika Juni 1 mwaka huu, lakini liliahirishwa mara baada ya Beterbiev kupata majeraha akiwa kwenye maandalizi. Na sasa tumalize kwa kutazama taarifa ambazo zinamhusu pambano kati ya gwiji Mike Tyson na Jake Paul ambalo lilipangwa kufanyika baadaye mwaka huu. Taarifa rasmi kutoka kwa waandaaji wa pambano hilo ambalo lilipewa kibali cha kuwa pambano rasmi Ni kwamba limeahirishwa na litapangiwa tarehe nyingine, na kwa sababu kuu ikiwa changamoto za kiafya ambazo alipata Mike Tyson na kuathiri maandalizi yake. Tyson kwa sasa ana umri wa miaka 57. Na ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia kwenye dondoo za Nje ya Ulingo. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, mpaka wakati mwingine.
Yes, hizo ni taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea maeneo mbalimbali huko duniani kama ambavyo umeweza kupata simulizi hapo, na bila shaka kuna kitu umejifunza na pengine kufurahia ama kuenjoy kutokana na kile ambacho tulikuwa tumekuandalia kwenye mkusanyiko huu. Sasa kwa sababu tayari nimeshakutambulisha, siku ya leo tuko na Mafua, president, rais, le president wa Naccoz, Bwana Mafua, na tayari hapa amewasili kwenye blue corner, mimi nikiwa kwenye red corner, na tunakwenda kuanza ule mchakato wa kwenda kuyazungumza yale yote ambayo hatukuweza kuzungumza wiki iliyopita, hatukuweza kuyagusia wiki iliyopita. Mbona umesizi mzee?
Nakusikiliza mwanangu. Mimi niko kamili.
No, umesizi.
Niko makini babu, niambie.
Kama kaa mzuka.
Fresh babu. Sana tu bila kuchoka.
No, umesizi mwanangu, umesizi.
Nakaa na kusikiliza kwanza ili kusudi nikujibu. Sasa sisi ndio wakali wa ngumi.
Au sio? Niambie mwanangu.
Tumekalia ngumi zetu.
Kama kaa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Sasa moja kati ya mambo ambayo ningependa tuanze nayo ni kuhusu mzigo, huo mzigo ulioning'iniza kwenye shingo na kwenye vidole. Kwanza tuambie, yani hiyo micheni yote hiyo shingoni na hizo pete kwa ujumla wake kama shilingi ngapi hivi?
Ya. Ndio. Hii
Yaani umevaa shilingi ngapi hapo shingoni na mikononi?
yaani hapo kwa haraka milioni 70.
Milioni 70.
Inafika milioni 70.
Milioni 70.
Milioni 70 kuna gramu karibia
Yaani 70, yani 70 million T shillings. Milioni 70.
yani hii sawa sawa na hali ya mbili au hali ya tatu. Watu sana zoea kuweka magari ndani. Mimi magari navaa shingoni na mikononi. Ndio magari yangu mimi sasa. Natisha, wewe mbona yeye anasubiri hapa.
Milioni 70.
Milioni 70
Ndio umechanganya mwanangu.
Hatari. Mimi si mzoa vitu ambavyo tofauti na watu wengine. Hata nikiingia sehemu somo watu wananishangaa. Kuna watu wengine wanashindwa kuangalia ngumi, wanaangalia mimi huko. Kwa hiyo midudu ambayo naivaa, wanajua show yake hapa. Na mpaka kuna watu wengine waamini wananisogeleaga. Watakuamini jamaa kweli binadamu au zombi huyu? Basi samahani watu mpige picha. Tuangalie vitu vilivyovaa kama nyinyi njoni mpige picha bure tu kupiga picha, sitaki hata 100 hivi.
Asa milioni 70 mwanangu, kwa nini usigeuze kuwa pesa afu ukaitia kwenye michakato mingine yoyote?
Mimi hela ninazo. Ila mimi napenda sana madude kama haya hapa. Vitu tofauti tofauti. Mimi naweza kukaa hapa nikakaa wiki nzima nisile chakula chochote kinga tengeneza macheni tu ili mradi ni tofauti. Na wewe unaona mwenyewe kwenye ile ulingo huko watu wanajaribu kuiga kila wanashindwa.
Okay.
Kwa sababu navaa vitu ambavyo quality afu ambavyo pekee kweli kweli.
Na hizo huwa unazibuni mwenyewe.
Mimi mwenyewe nabuni. Mimi na ndugu yangu anasona hapa Mbamucha hapa ndo anitengenezea pale. Nawaambia bwana tengeneza hii hapa. Umeona kama ipete hii? Hii inatengeneza wiki. Kwa sababu ina gramu 250.
Wiki moja. Hilo ni bahati au ni nini?
Silver hii.
Silver.
Hii ni silver pure kabisa, umeona? Gramu 200 hiyo. Yaani nikikupa uvae hapo hiyo, ufike ubongo ashakukaba na ashakukata vidole. Ile mimi ananiogopa mzao kwa sababu mimi silikuwa bondia.
Hapo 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 hapo. Yaani kwa mfano mimi nikichukua huo mzigo wa shingoni hapo, sio? Na hii mipete nikaivaa shingoni na kwenye vidole, au sio? Kutoka NIT pale nitembee mpaka Manzese Manzese kule. Zitafika kweli?
Watakuua. Ufike. Yaani wewe ukipiga hatua nne tu kosa, unakula ngumi mbili tu mpaka unazimia. Kwa sababu vitu vyenyewe ninavyovaa na mabodyguard wanne wako nje hapa wananisubiri mabodyguard.
Au sio?
Kwenye na Range Rover hapo. Kwa mimi
Sasa si mtoto mtaani inakuwaje unatembea na mabodyguard?
kuna hizi simu unaona hapa pokea pokea, kuna baadhi ya simu zinapigwa pigwa, kwa hiyo wale wanakuwa kwa sababu si mtu mkubwa.
Ah, okay. Kwa
Rais wa Naccoz sio mchezo bwana. Cheo kikubwa, president of Naccoz mawe.
president au sio? Kwa hiyo wewe ukivaa hakuna anayekubuguzi.
Hakuna wala kunisogelea hakuna.
Ila mimi nikivaa hatua nne nyingi.
Watakukaba sio wakujui. Wewe brother mimi wewe ngoja tumlipie. Lakini mimi hakuna Tanzania hakuna mtu ambaye anijui. Kwanza majambanoka na vibaka wote wanajua. Kwa hiyo wanajua alipata time ile. Sasa mimi jua mimi ni bondia na rais. Alafu mzela kweli kweli yani kama kawaida. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anaweza katembea hata usiku wa manane, natembea uwanja wa Polisi Tandale, Ngoma Manzese, wananijua na nakaa kituoni stendi ya mabasi, hakuna mtu ananikaba.
Au sio?
Kwa sababu wanajua kabisa huyu mwamba.
Okay.
Maana mimi napigana alafu nakimbia kama pikipiki. Yaani hapo ukinigusa tu hapa, yaani
Kwa hiyo ukizidiwa mzee miguu nayo.
mimi mtaji kukimbia. Sasa mimi siko mwanariadha.
Ah, ushakimbia?
Hiyo ndio sifa yangu kubwa. Wewe ngoja tukitoka hapo nitakuonyesha kitu kimoja hivi.
Ah. Eh.
Na kwamba ngoja nikimbie hapo, mwambie mwenye pikipiki anifuate kama hajacheka. Nakimbia mimi kama nimekula box.
Ah. Hatari.
Hatari, mbio nyingi, mikono juu, mwendo wa ngili mwanangu.
Mkia juu au sio?
Mkia juu.
Sasa mwanangu, wiki iliyopita nakumbuka tuligusia pia kuhusu familia yako na ukatuambia idadi ya familia, I mean idadi ya watu ambao uko nao wako chini yako, yani wako chini ya mwamvuli wako wewe unaishi nao.
Ya. Sawa sawa.
Ulituambia ni zaidi ya watu 20,
25.
watu 25 kwenye familia kesh.
25 keshi.
Nataka nifahamu kwa siku unatumia gharama kiasi gani kuhudumia familia ya hao wote? Yaani watu 25 ni timu mbili, hiyo starting lineup ya timu mbili za mpira hizo.
Kabisa, na reserve juu.
Na reserve hiyo.
Na reserve mwanangu. Yaani pale mwanangu mimi kutumia kwa siku nimetumia hela ndogo ni 85,000.
Kwa siku.
Yaani hiyo kula tu na nauli za shule. Kwa sababu watu wanaenda shule, nauli natumia 25,000 ya watoto.
Do?
Bado ubwabwa. Yaani mimi kilo 10 ukinipa siku mbili tu mwanangu. Unakuta hakuna kitu, unaweza kusema jamaa anamwaga chini, kumbe watu wanakula.
Kwa hiyo ni 85,000 kwa siku.
85.
Unawezaje?
Nauli ya shule peke yake, nauli ya watoto wa shule ni 20,000.
Kwa 85,000 kwa siku, kwa mwezi ni zaidi ya milioni 2.
Kwa kula nauli na zaidi. Hapo sijakuwekea sio kuna mambo madogo madogo mimi mwenyewe sijajiwekea hapo. Mimi na gari natumia mafuta, nafanya kazi, sio na kikaa sehemu. Unajua mimi mtu mkubwa, yani nikikaa sehemu za watu akikaa pale bwana hebu angalia angalia na hapo na hapo takuisha. Unajua tena na mabondia wangu wanakuja pale na wawezesha. Kwa hiyo naweza kumeta 200,000, 300,000, lakini nyumbani hela ya kula pia 85.
Sio chini ya 85,000 ambao kwa mwezi ni milioni 2 na points kadhaa.
Na na milioni 2 na
Unawezaje? Yaani unawezaje ku manage maisha ambayo ni ghali kiasi hicho? Yaani kwa nyumbani tu kwa mwezi sio chini ya milioni 2.
Aya, mimi mtu wa scraper, mtu wa magari, fundi gereji, mtu wa machuma, mtu wa vifaa vya magari na maduka yangu ya spare za magari. Kwa hiyo mimi laki kwangu mimi naona kama vile nimepiga rangi. Yaani laki moja kuitoa hivi, yaani naona kama upepo kwangu kwa sababu kazi zangu mimi yaani kwa natumia 500,000 kwa siku mpaka 400,000 mpaka 450,000.
Yeah.
Kwa hiyo kutoa laki kwa nyumbani kule ni kawaida sana.
Yo.
Na duka la vifaa vya ujenzi, vifaa vya magari na duka langu kabisa, tena sio mmoja, matatu, na vijana ambao hawapungui watano.
Duka lako kabisa.
Bado na duka la scraper, bado na magari ya kukatakata, bado nauza magari ambayo nayatengeneza, alafu bado na gereji. Kwa hiyo mzunguko wangu unaweza kusema ni mkubwa, unanitosheza kuwalisha hao waliokuwa nyumbani na hao ambao niko nao mitaani mitaani, kuna wafanyakazi wangu.
Okay.
Na mabondia na wamiliki mabondia wengi tu ambao wanakuja pale,
Ambao unamiliki kama manager
manager, kapteni, msimamizi wa bondia na rais vile vile wa mabondia Tanzania. Mimi wakati mabondia wengi sana mimi huwa natoka mikononi mwangu, kwa sababu mimi na glove na chumba mimi cha vifaa vya ngumi chumbani kwangu mimi.
nyumbani kwako.
Ukiingia unaweza kusema watu wote duniani wanapiga na umu, kwa sababu na glove pia 15, padi pia 9, ma protector manini malibuti.
No?
Kwa hiyo mabondia akija pale namuona hapa, jamani, nitaenda kufanya mazoezi, mkimaliza game mrudishe hapa. Ila ukinifurahisha nitakupa glove pia moja, padi na ring boot. Mimi ndo zangu. Na bondia namsimamia na kisha bondia anafanya vizuri kwa lolote ile inapokuwa. Na bondia na kuwa naye mwanzo mwisho kuanzia siku ya mazoezi mpaka siku ambayo anaingia kwenye ringi.
Moja kati ya story ambazo nimewahi kusikia, kuna mtu aliniambia kuna siku ulikuwa umelazwa hospitali.
Ya.
Umelazwa hospitali, siku kuna vitasa, sio kuna nini, ukatoroka. Ilikuwaje? Nini ilikuwaje siku?
Ile ilikuwa siku ya game. Sisi nako tulikuwa tunacheza. Alikuwa anacheza nani? Mwanangu nani? Oscar Richard na Sebelo.
Sabelo Gebiana.
Sebelo Biana mchezo wa Afrika ule. Alafu mimi niko hospitali nimelazwa.
Na ile game tayari mimi napiga simu kwa hospitali, jamani game ya ngapi hiyo? Ai bwana, ikitoka hii inakuja ndio ya kwetu, inakuja ndio ya kwetu, alafu mimi ndio drip ndio kwanza ya kwanza. Drip nimeandikiwa tatu. Nikasema bwana drip inaistisha hii. Ilibidi mimi nichomoe kanyula ile. Nikabandika nani bandage pale na plaster, nikatoka hospitali nikakimbia kusema kweli. Nimemvizia pale mlinzi yuko mazingira gani? Nikatoka mlinzi kanisema unaenda wapi? Kasema na kutoa hela pale ili kusudi nije kulipa bili. Kumbe naenda kwenye ngumi. Na ngumi zilikuwa Bongo Plaza, sio mbali.
Do. Uko mlezo wapi? Ulazo wapi?
Hapo hospitali ya nani ya Kilimani hapo Darajani hapo. Manzese Darajani pale. Nikamwambia mlinzi, sikiliza, mimi nakwenda kutoa hela kusudi nilipe bili yenu. Mimi sina ndugu hapa, sawa? Basi haina shida, katoa hela, nikaenda kutoa hela, kumbe nimekimbia, nimechukua pikipiki, nimesimamisha nikaenda kwenye ngumi. Sasa yule mlinzi amekaa anaangalia ngumi vitasa Azam TV pale yuko pale, maana anakuta mimi kwenye lingi nimeshapanda na bondia pale. Ilibidi ashangae kama daktari mkuu yule muuguzi ambaye alikuwa zamu siku ile. Bwana, yule si ndo mgonjwa huyu? Mgonjwa wetu. Yupo kwenye ngumi. Ai ya maskini huyu jamaa huyu. Huyu akili zake toka sio nzuri. Kakimbia. Kwani kwa kutoka hospitali sababu bwana mimi kaniambia kana kutoa hela. Huyu hapo kwenye ngumi tunaona kwenye TV bwana. Yuko Azam bwana anaangalia TV kwenye ngumi na kaingia kwenye ulingoni yule pale. Kweli ndio yule. Zile ngumi zilipoisha. Hapo cheza mwanangu Oscar Richard. Ngumi zilipoisha nirudi fast hospitali pa kuendelea drip yangu.
Do.
Lakini na madaktari alikaa alikuwa anaulizana maswali mpaka hakupata jibu mpaka leo hii.
Kwa hiyo kwa hawakumind.
Kuna yule nani mlinzi kidogo afukuzwa kazi. Kidogo afukuzwa kazi, lakini alijitetea vizuri, alisema kwamba jamaa mimi aliniambia kwamba anakwenda kutoa hela. Sasa sikujua kumbe kakimbilia kwenye ngumi. Na nikamwambia daktari ambaye alikuwa zamu kama mimi nimekimbia kwa sababu mimi mchezo wangu ni ngumi. Mimi labda nife ndio nikute kwenye ngumi. Lakini kama niko hai, mimi hata nikate kichwa, utanikuta kwenye ngumi ili mradi nitembee tu.
Yeah. Do.
Kwa hiyo mimi ngumi ndio chezi ngumi original. Ngumi ndio maana unakuta wanakumbuka ngumi zilipelekwa Mwanza.
Mwanza yeye si ile
Walinikuta kule Mwanza mimi nawapokea mpaka watu walishangaa na kuna watu walibishana Toa Kiduku na Semale Walemi yule South Africa ule.
ipi ile ya ikwatwa ile ya twa na Semale.
Mimi ndio kwa mgeni rasmi nawapokea watu kutoka Dar es Salaam. Na watu walisemaje, yule hawezi kuja huku na uchezo wake ngumi yule afike Mwanza ule sijui. Mwanza nauli shilingi ngapi? Lakini alinikuta mimi ndo nawapokea wao kwa nasema vile. Jamani karibuni jamani, hapa ndo Mwanza, tuko na Azam TV hapa, Azam Sports. Hii ndio familia yetu jamani, na mpaka sasa huyu jamaa rafiki yangu huyu mpaka huku huyu kule kashindikana.
Hatari.
Manoma. Kwa hiyo mimi tangu mimi ziende hata ziende peponi. Nipo peponi nitaenda mradi nipate gari ya kupanda tu na nauli ya peponi mimi ninayo. Azam ndio peponi nitapata peponi, endapo mimi Azam nitapata. Ngumi kote kule kama nabisha wewe waambie bwana pelekeni ngumi ambapo wanapopojua wao. Kama mimi sijafika sio mimi. Azam na mimi na Azam kama mguu kushoto na kulia.
Sasa moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana kwenye ngumi za kibongo bongo. Ulozi, unajua ulozi? Ulozi unajua?
Najua si uchawi.
Nini? Uchawi uchawi. Uchawi uchawi ni inasemekana. Na moja kati ya mambo ambayo yanazungumzwa kwenye ile dabi yenu, ile fight yenu ya Pialali na Mfaume, ilikuwa mwezi Desemba mwaka 2022 ile Arusha.
Arusha.
Inasemekana ile mlipigana misumari mingi sana ile. Ukweli uko vipi kwenye hili? Kama president wa Naccoz, maana nyinyi pia mlishutumiwa kwamba mlionekana maeneo fulani mkifanya mambo yenu.
Watu wanasemaga vipi? Mchawi binadamu, mganga Mungu. Sisi tunaomba dua. Sisi Naccoz tukiwa na jambo letu, liwe msiba, liwe sherehe, liwe ngumi, liwe kupima uzito. Tunakuwa kitu hichi kimoja. Tunaomba Mungu. Mimi huwezi amini, mimi nikiingia kulala kuanzia saa 6 za usiku mpaka asubuhi namuombea dua mfaume tu.
Kwa nini Mfaume tu?
Mimi naweza nikaacha
Kwa nini Mfaume tu?
si ndio bondia wangu? Kwa hiyo pale Mungu lazima afanye maajabu. Unaona? Naomba mfaume swali sana. Fanya sana ibada. Unajua uchawi bila mazoezi sio haufanyi kazi. Hawa acha waloge, sisi tutafanya mazoezi. Fanya mazoezi, hakuna kufanya dawa, hakuna kupata mganga. Tunamsamia mfalme pale, nenda nenda huku, fuata shehe yule pale, fanya ibada, fanya hivi, imadi mambo yawe hivi. Na mazoezi sana, tunakaa kambi la majana anapata shida, Ngemba anapata shida kumshauri mfalme afanye mazoezi sana. Jimu sisi tunaweka kambi polini, mfalme mazoezi anafanya kwa siku mara 5. Yaani anafanya mazoezi makali kuliko chakula, kwa hiyo anakuwa fit sana. Kwa hiyo bondia kukutana naye kama uzito wake utakuta mpaka yule bondia anapea kwa sababu ya nguvu ambazo alikuwa nazo. Sasa hata anakuambia, yule bwana karoga. Unajua kupiga ngumi upepo wake mwenyewe ukakuchana.
Unajua kuona hiyo? Upepo tu unalewa, unajua upepo gubi kali ile. Na nikikupata unazimia. Na usiona mapambo na mfalme. Akipiga jabu kali bondia akikutana na jabu tu akiamka anguki. Akiamka akipigwa jabu akianguka amki. Sababu anafanya mazoezi makali. Na sisi tunakuwa tu ili moja pale, uchawi hakuna. Yaani uchawi kwenye ngumi ni mazoezi, asikwambie mtu yote.
Ila upo. Ila upo.
Ile tunajidanganya tu kuongeza
Ila si upo, huwa tunafanya mambo au hamfanyaji?
Kwa watu wana sisi kwetu sisi hatuna vitu kama hivyo zaidi ya mazoezi.
Wanafanya mambo Kwa zile zilikuwa ni tuhuma tu, watu walikuwa wana.
Ile kujistukia tu mtu anakwambia kama umeona midudu yangu mimi. Ile imani ya mtu, mwana mimi mipete yangu. Nikaenda kwenye Tigo Pesa mimi sipewi hela. Wala kwamba change sipewi. Wanajua mimi dudu nilovaa kuna vitu. Kumbe maskini Mungu wala huu ni urembo. Kuna watu wananiambia mimi, kuna watu wengine wananiambia mimi mganga wa timu. Tukakaa pale, bondia sema ashinde. Na bondia unajua mimi mganga wa timu.
Kwamba wewe ni mganga. Kwa nini?
Si mimi nilivyo midude hii nilivaa mipete hii, unajua mimi kuna vitu nimeweka labda huyu maskini ya Mungu, kumbe wala mimi ni urembo tu kama urembo mwingine. Lakini kuna watu wakamwambia bana yule pale ndo mchawi Naccoz ule. Ile pale akikaa pale, yani lazima mfalme ashinde au bondia Naccoz ashinde. Kumbe haiko hivyo. Hii ni fikira zao tu zinatoa mchezoni. Na mimi sura yangu sio nilivyo hii. Niko kama vile mganga mganga, sura kazi.
Sura kazi au sio?
Yaani mimi nataka kunika sehemu hivi nangu hata kama tunapita sehemu hivi utakuta watu nyie muangalie, naangaliwa mimi tu. Yaani kama nimekuwa kama vile kitu fulani ambacho cha ajabu kweli. Kama kapita fisi yani.
Kwa hiyo mambo hayapo.
Hayapo mazoezi.
Lakini mwanangu ile fight ilivyovunjika vunjika ni moja kati ya sababu ambazo zinafanya watu wengi pia wazidi kuamini kwamba haya mambo yalikuwepo. Yaani mtu kachanika pasina kupigwa ngumi yoyote. Yaani tumerudia engo karibu zote, hatuoni chochote.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Wewe kama president wa Naccoz.
Sasa ngoja nikupe siri moja, kitu ambacho hujui. Pialali kwa na cutting. Sasa ile cutting ni madhara sana katika fight. Akiguswa pale damu itatoka kama vile mtu kama yani kama vile mtu kama kuku kachinjwa.
Mbona tukuiona ile hiyo kati?
Cutting. Sasa sina zibwa zibwa. Hata mimi kuna cutting hapa. Kuna vitu nikifanya huwezi kuiona. Inawezekana katika kuingia aliguswa. Unajua mwili unacheza kila sehemu, bega, tumbo, kila kitu kinacheza. Kwa hiyo pale ile cutting imeguswa. Ilipoguswa damu ikatoka nyingi. Sababu iko ile, lakini sio kama kapiga kichwa. Wewe kama uliangalia vialala pale. Unajua ngumi za kwanza kuona vialala ni ngumi za rusha. Mimi najua mpira ndio vialala. Lakini angalia ile video kwenye simu yako, kama kuna ngumi mimi nitakupa simu mbili hizi. Kama kuna kichwa mimi simu nitakupa hizi hapa.
Yes, ndio hapo watu wanasema kwamba inawezekana haya mambo yenu ambayo mliyafanya nje ya ulingo wote, hizo kambi mbili hizo zote ndio alipelekea ile hali kutokea.
Sio kweli, maji yalizidi unga pale. Yaani pale maji yalikuwa mengi kuliko unga. Ile ngoma ilikuwa noma. Alafu kibaya zaidi, dabi ya Manzese na Mabibo ni dabi kubwa sana Tanzania nzima kuliko dabi ya Mwakinyo na Twakiduku, kwa sababu unajua ufalme wa Manzese Mabibo anataka rais awe huyu mmoja wa ngumi kati ya Pialali au Mfaume. Kwa hiyo kuna mtu ambaye atakubali kirahisi rahisi kivyo. Kwa pale Pialali sasa kabisa pembeni nishapasuka.
Hapo hapo kwenye kupasuka, au sio? Tutakaporudi tutazungumza pia uhusiano wako na Pialali. Sasa nimeambiwa pia Pialali alikuwa ni mwanao. Tutazungumza hilo. Au vipi? Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha hafu ya kwanza ya kipindi cha Nje ya Ulingo nikiwa na ndugu yangu hapa Mafua, president wa Naccoz, ambaye tunafanya mwendelezo wa pale ambako tuliishia mara ya mwisho wiki iliyopita wakati tunazungumza naye kwenye kipindi hiki cha Nje ya Ulingo. Tutakaporejea tutaishia hapa, ama tutaendelea pale ambako tumeishia muda huu. Twende break fupi, tutarejea. Tumerejea kwenye darasa hili la maarifa ya sayansi tam ambayo yanahusu mchezo wa boxing, na tuko na president, rais wa Naccoz Camp, ndiye ambaye tunazungumza naye siku ya leo. Na Mafua, Kabla ya kwenda break tulizungumza kuhusu Idi
Yeah.
Pialali fight yake na Mfaume, lakini kubwa ni namna ambavyo nimesikia Pialali pia ni mwanao, sio?
Yeah.
Hii iko vipi? Yaani ukaribu wako na Pialali uko vipi? Na hauwezi kuasili pia ukaribu wako na kina Mfaume?
Sawa. Sasa hapo swali mniuliza zuri kwa sijawahi kuona. Unajua mimi mwanangumi, mwanamichezo, mdau wa ngumi Tanzania, na naweza kusema mlezi wa mabondia wote Tanzania.
Yeah.
Mimi kawaida kwenye boxing sina bondia mmoja.
Okay.
Sawa bwana. Unajua Pialali nimekuja kumkubali kwa uchezaji wake, ikabidi awe rafiki yangu kwa popote itakavyokuwa. Na yeye pia anajua kabisa yule jamaa yule yuko Naccoz. Yule jamaa yuko team Naccoz. Mpinzani wangu, lakini alidiriki kuwa na mimi kwa sababu anajua mimi ni mpenzi wa mabondia wote, sio Pialali tu. Yaani naweza kusema wote. Hakuna hata bondia mmoja mimi anijui na sijawahi kukaa naye na sijafanya naye mipango. Ila sometimes itapofikia mechi kati ya yeye na Mfaume inabidi nimkatae niwe kwa Mfaume. Lakini Pialali ni rafiki yangu kweli kweli, na tena sana, na kule anapofanya kazi, anapofanya mazoezi Pialali ndipo nilipozaliwa mimi.
Yaani mwanao sana. Okay.
Ila mimi nafanya mazoezi na Mfaume, ila mimi ni rais wa Naccoz Camp, ila mimi niko Naccoz Camp, ila mimi ni rais, ni president, ni mkuu wa idara ya ngumi Naccoz Camp. Na kuwa mimi rais wa Naccoz Camp sikumaanisha kwamba ati mabondia wengine wakatae. Mimi ni rais wa mabondia wote. Lakini
Sasa kipindi kile hiyo fight imewekwa hiyo ya Mfaume na Pialali. Yaani kwenye ule muda wote wa maandalizi ule, ile miezi yote kuelekea fight, uliwezaje kuchora huo mstari na kumkataa huyu Pialali? Na ilikuwaje? Mlikuwa mnawasiliana au ile mikaosho mikali?
Mimi natumia kipaji. Mimi mtu mzima, mtu mzima pangu. Mimi Pialali na Mfaume ni wadogo zangu. Kwa nacheza na akili zao na anajua kabisa hata Pialali anapokana mimi aniogopi. Wala Mfaume anapokana mimi aniogopi. Kwa sababu huyu kwa sababu anakana Pialali au Mfaume kwa sababu anakana Mfaume wakawa wana hali tofauti tofauti tofauti, hapana, unajua kabisa mimi ni chizi ngumi. Kwa hiyo mtu yote mimi nakaa naye. Kwa kitu ambacho mimi nakifanya pale namfuata Pialali kwa muda wake. Ni kama Pialali, pigana hii kazi yako kwa mikono. Unajua kuwa mpinzani sio dhambi, jiachie. Sasa bwana, cheza ngumi. Wewe unacheza ngumi kwa sababu ya maisha yako. Hela yako unapata unipe mimi. Nikikaa na Mfaume, naambia Mfaume, fanya mazoezi, cheza ngumi, piganeni kwa sababu mimi wale wote ni familia. Mimi pale upenzi siuweki sana kwa sababu unajua wote wanangu. Huwa nakaa pembeni. Umeshanielewa eh? Napokana ila yenyewe Mfaume mwenyewe anajua mimi ndo rais wake. Nakuwa sana kwa Mfaume kwa kila kitu. Kwa Pialali nakuwa nusu, ila kwa Mfaume nakuwa kitu kizima kwa sababu ndo jimu yangu, ndo maisha yangu Naccoz. Nikiwa na vikao vya Naccoz nafanya vikao, mimi nafanya Naccoz, kule kwa Pialali siendi. Kwa hiyo Pialali tutabaki tunasalimiana, mambo vipi, safi safi, lakini mambo ngumi ngumi huwa sipendi kuzungumza kwa sababu mimi tayari nishakuwa timu ya huku. Endapo kama ngumi zinaisha, maisha yanaendelea, tutakuwa wote pamoja. Wewe unajua kuna mchezaji Yanga na Simba anakuwa pamoja. Kasongo Asumani, Sasumani, huyu Yanga au Simba. Lakini wale mtu na kaka yake. Ile ni michezo. Kwa hiyo mchezo utabaki kwa michezo. Sababu na maisha itabaki kwa maisha. Leo Kidunda angalia kama Francis Cheka na Twa Kiduku. Francis Cheka na Dula Mbabe wamepigana.
Najua.
Mimi niko kote nipo. Naenda kwa Dula, niko kwa Dula kule nakuja kwa Cheka. Lakini wao wenyewe najua kama mimi niko huku na huku. Niko kati. Sasa bwana, anayeshinda mimi ndo rafiki yangu. Ndo ukisema mdau wa ngumi, yani wewe penda michezo yote ile. Usiongelee bondia kutoka toka wapi wapi, hakuna maisha kama hayo. Mabondia watakuwa wawe familia. Bondia akija ana mambo yake, changamoto zake unamsaidia. Unatoka bondia au tunakumbatia, ndio maana mdau wa ngumi. Mimi napenda mchezo wa ngumi, sichagui bondia au eti kwa sababu huyu sio mwizi anakaba sio afanye, hapana. Mimi wote mimi nawapokea na wote washikaji zangu. Ndio maana ukuta kwenye kona nakaa na bondia yote yule. Mpaka yule Mwindi, kama unakumbuka kule nani kule Morogoro. Nilimpandisha Mwindi baada ya kuona Mwindi ana support moja. Ana kocha tu. Ana mtu wa chini. Kwa hiyo mimi nimekaa kama mtu wa chini, nikamsimamia yule Mwindi. Lakini kuna watu ambao hawajui ngumi wanasema huko mkago hata kiduku.
Kwenda kwa Mwindi, ngumi haziko hivyo. Sasa tuonyeshe uzalendo.
Yeah.
Na yule mgeni hapa jisikia kama yuko nyumbani.
Tumzungumze kuhusu Mfaume.
Yeah.
Ndo captain sio sasa hivi.
Captain ndio captain na Naccoz pale.
Captain wa Naccoz. Mfaume amedrop.
Yeah.
Amedrop sana. Achezi. Lakini pia hata performance yake ya fight yake iliyopita haikuwavutia watu wengi sana. Zidi ya alikuwa Chikondi yule.
Chikondi Makawa.
Yani ilikuwa ni fight ambayo alitawala yeye, lakini sio kwenye namna ambayo iliwavutia watu wengi. Sio?
Sawa sawa kabisa.
Kama mwanao, kama mshikaji wako. Yaani unajisikiaje kwanza kuona mtu ambaye wakati boxing inaanza kunyanyuka hapa miaka hii ya 2018 19 hapa, wengi waliamini baada ya miaka 4 au 5 pengine Mfaume angekuwa jina kubwa sana, lakini imekuwa kinyume chake. Kama wewe kama mshikaji wake wa karibu, kama naoza wenu, hii inakugusa vipi, unaichukuliaje?
Sawa. Hii mimi nasema kitu kimoja na naongea sasa kitu cha michezo sasa OG, kwamba tunasema kwamba kimya kingi kina mshindo. Kuna kitu Mfaume tunamtengeneza sasa hivi. Hapa sasa hivi usimsikie. Siku utakapomsikia Mfaume anacheza. Sasa hivi Mfaume ana nyota moja kwenye box lake.
Yeah.
Game atakayocheza Mfaume atapata nyota hizo tatu wakati mmoja.
Tatu.
Kwa sisi kama Naccoz, team Naccoz, akiwepo Lamajaa, Ngemba, Dagi na Faizi na Maundu, nikiwepo na mimi rais wa Naccoz Kempo. Sisi kuna kitu tunakiandaa kwa Mfaume ambacho kitakuwa kikubwa na kizito, Tanzania haitakaa itokee. Ile kutocheza wewe usiangalie, watu wasio na wasiwasi. Sisi tuna jambo letu. Sisi tunavizia. Wewe unajua kama Mfaume akicheza game zake, vibe yake, unajikuta kama vile kapa kiongozi mkubwa duniani. Ule umati unaona tunapofunika pale, ndio kitu ambacho tunataka tukifanye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumekaa kama tupo. Ila tukiamka naona show yake wewe mwenyewe utaiona. Na unaona mambo ambayo tunafanyaga pale ni makubwa ambayo watu hawatakaa amini na hawatoamini.
Na sababu gani ambayo unadhani pengine imepelekea Mfaume kushuka?
Si game hajacheza nyingi. Unajua katika boxing kama hujacheza muda mrefu jina kidogo linapotea potea, unajua, ila siku ukiboost na ukicheza inafunika magemu yote ambayo kuna sikia sikia haya.
Yeah.
Uyasikii tena, unasikia game ya Mfaume. Wewe kama unabisha, wewe subiri, kuna game Mfaume atasaini. Sikwambii lini hiyo.
Yeah.
Ila ukisikia game Mfaume kasaini, basi kumetani huku unaanza kusema kila siku sherehe.
Yeah.
Basi kwa game ni sherehe tu, kwa sababu tunajua sisi nini tunakifanya. Na yule mtoto unajua, mjua Mfaume ana bahati sana kupendwa na watu.
Yeah.
Ana kitu fulani, yani hata kama akisema ajikwaa ameanguka huku sherehe. Kwa sababu kwa mtu wa watu. Kwa hiyo sisi tuna jambo letu, tumekaa kimya, lakini kuna kitu sisi tunakifanya. Na hicho kitu ambacho ninachokuambia leo tutakifanya na utakiona. Utasema yule jamaa kule anajua au ana muonekano wa mbele na uona ndio huu ambao unatokea sasa hivi. Utakiona tu, wewe sio na wasiwasi.
Lakini hapo hapo pia kuhusu Mfaume, kumekuwa na tetesi zipo of course zinazunguka. Inasemekana mnamtaka Asmale Vele.
Yeah.
Asmale ambaye kaja hapa katupigia kawasumbua, ikiwemo kumpiga mmoja, sio kati ya mabondia wetu wawili ambao kwa sasa hivi, yani kwa miaka hii miwili ukizungumzia miongoni mwa mabondia ambao ni taswira ya boxing ya vitasa kwenye boxing ya nchi yetu kwa miaka hii ya karibuni, Twaha Kiduku hawezi kuacha kumtaja, Selemani Kidunda hawezi kuacha kumtaja.
Yeah. Yeah.
Yule bwana kaja hapa kawasumbua.
Sawa sawa.
Unaona Mfaume akitoboa kwenye hiyo fight kama ambavyo inazungumzwa kwenye tetesi huko mitaani.
Mimi kwa uzoefu wangu kwenye boxing, ngumi nimecheza, ya.
Sababu umecheza pia ngumi. Yeah.
Kwa uzoefu wangu wa boxing mimi nilivyoona kupitia kocha la Majaa kumtrain Mfaume acheze na Asemali, mimi nimeona atakuwa good sana kwa sababu Mfaume unajua ana kitu kimoja. La Majaa anamfundisha bondia wa kwake wanakozea acheze kutokana na bondia yule alivyo. Unajua Asemali anatumia sana jabu.
Yeah.
Jabu tu, ana ngumi yake jabu, ana ngumi nyingine zaidi ya jabu. Kwa ile jabu Mfaume ataifendi Atakataa tabopi. Mwanzo mwisho kuanzia raundi ya kwanza
Kirahisi tu sio?
mbona siku zote ambayo hakuna mkate mgumu mbele ya chai? Wewe unakumbuka wewe unamkumbuka nani huyu Msouth Africa nani udogo nani huyu nani huyu?
Nani? Sabelo.
Sabelo alicheza na Oscar. Sisi Sabelo tumemchungulia kwenye maana zake. Sabelo anacheza hivi. Lamajaa anamchukua Oscar. Sasa Oscar Sabelo anataka kushambulia, Sabelo anataka kumaliza. Tunacheza naye vipi? Huyu tunamkataa, tuna relax. Huyu hatupigani naye, tunacheza naye.
Sasa ile bwana ile bwana ni hatari.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na unaambia tembo ni tembo, hataki konda, hawezi kuwa kama mbuzi. Sawa bwana. Kwa hiyo pale Mfaume tutamtrain adhibiti jab. Jab, unajua sema na jab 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 jab, sawa?
Jabu ambayo Kidunda alishindwa kuidhibiti, jabu ambayo Kiduku alishindwa kuidhibiti.
Ndio jabu yake matata, ndio ngome ambayo anategemea. Boss, unakumbuka kuna bondia kwa anaitwa Lebondo.
Nani?
Libondo, Charles Libondo mawe Mzambia.
Charles Libondo.
So alisumbua mpaka mua ndaki DDC pale Magomeni. Baadaye kilichomtokea Libondo sema kiona kapigwa na besi kama mfuko. Watu wanakuinda, huwezi kuja hapa na wasumbua sumbua watu kila siku. Na kuna watu kazi yao kukaa kukuangalia wewe unafanya nini. Kama unamuona kata Sanifale, umeona kapigwa kama mfuko na boxing ndio ziko hivyo. Unajua boxing zina mwenyewe. Hata wewe mkali vipi, siku ya kutana chuma kakaa na ukali wako na ukakubali kabisa hapa kwa nimepigwa. Kana Tyson imepotea, Muhammad Ali wamepigwa. Tena Muhammad Ali kapigwa na mwanafunzi wake tu, mtoto mdogo tu ambaye Muhammad Ali na Holmes.
Larry Holmes.
Sasa huyu Asemale atakuja. Sawa eh? Atakapokuja ndo tutampokea hivyo. Mfaume tutamfundisha sio kupigana, acheze. Huyu
Asa akicheza uone ndio itakuwa faida kwa mshikaji. Akisema acheze sioni kama itakuwa faida kwa Asemale vile.
Hakuna faida. Asemale jua na balance sana pumzi. Asemale anakuvizia. Asemale jua ngumi yake ni moja jab. Sasa tunafanyaje ili tumdhibiti Asemale? Ijabu tunaishika hiyo jabu yake hiyo. Alafu sisi tuna relax, tunacheza. Atupigane, yani tunamfanya kama yeye bado nervous. Yaani yeye atakuwa novice, atakuwa mwanafunzi.
Ila Kidunda alishindwa kuishika. Kidunda alishindwa kuishika jabu.
Ile kama nani mende kudondosha kabati. Lakini bado Asemale tunampiga. Sema Kidunda kuna watu wanampoteza. Wewe Kidunda.
Wakina Bwana Bucha hapo kwa kuna haki au kina nani?
Sasa kuna bucha, kuna watu wengine pembeni pembeni, mimi mpaka nagombana nao pale, kila mtu anakuwa kocha, jamani Kidunda mwacha anacheza anavyocheza. Kidunda na mchezaji wake anavyocheza. Sasa mkiongea ongea sana anashindwa ku target. Target anaikosa kwa sababu anaona mnamzingua, kwa anakosa ramani. Umeona kama anasema alipigwa punch ya Kidunda, Asemale akaangukia mkono wa kulia. Sawa? Pale Kidunda angerelax kidogo, angecheza ule mchezo wake. Asemaje kwa tunampiga kama mfuko. Lakini sasa watu ukaongea, ukaongea sasa pale unajua milioni mingi inampoteza mbwa.
Na Mfaume unajua anacheza kwenye kilo 69, sio super welterweight.
Unaona? Ya, kweli.
Ndio daraja lake. Asemale vile ipo kwenye kilo 76. Kwa kuna madaraja mawili hapo kumfuata Asemale vile.
Ya.
Aone kama hilo ni eneo lingine ambalo litazidi kumzofisha Mfaume.
Hapana, sio kweli. Mfaume ile 76 anafika. Pale Mfaume
Yaani kufika atafika, lakini sio daraja lake ambalo amekuwa akicheza.
Mfaume kwa
Aone itamwathiri na kumpa faida Asemale vile.
hamna. Mfaume sasa hivi alivyo, kilo zake kabisa ni 72. Ile 69 sasa hivi anashuka.
Kwa huwa anaiforce.
Sababu Mfaume sijui sasa kishapata kilo. Na yule bado mtoto anakuwa. Mfaume mpaka 80 anacheza.
Okay.
Na ana shida na atacheza kulingana na yule bondia alivyo.
Yaani kucheza unaweza
Asema atacheza kilo 75, 76. Mfaume anataka kucheza 73, bado game ipo. Tofauti ya kilo 2 anacheza. Sawa?
Aha.
Mfaume atacheza kulingana na bondia alivyo. Yule bondia ataka kilo 80, Mfaume anaruka naye mpaka 82. Kwa sababu kama leo Mfaume nilikuwa naye, mimi natembea na mzani wangu kwenye gari kwa mzani. Nilimpima leo asubuhi kilo 78.
Umempima. Kilo ngapi? 78.
Na anafanya mazoezi, hebu niambie. Anafanya mazoezi na kilo 78. Mfaume niletie hivi sasa hivi.
Au sio?
Hata kuuza naruka vizuri kabisa bila wasiwasi. Na sasa hivi yuko juu kwenye kilo. Mimi sinajua mabondia, mimi bondia yule kuniambia kilo zake. Nikimwangalia kama huyu kilo ngapi? Mimi nikikuangalia najua kilo ngapi? Si mzoefu. Hapo mimi natembea na mzani. Kwa hiyo sasa yule Asemale tutacheza naye sio anavyotaka yeye, tunavyotaka sisi.
Au sio?
Jabu tunaizuia hiyo.
Naikamata.
Acheze light. Sisi tukacheze light tu ili tumjue huyu ana akili gani. Na raundi zote hatujisahau.
Yaani akili yetu wote tunashika jabu tu. Sisi tunashika jabu tu mpaka ngoma inaisha.
Yule mtu ana akili nyingi sana. Yule mtu ana akili nyingi sana.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ila sema atakaa tu, ataka asitake.
Au sio?
Kama najua kumkalisha atakupa shughuli, ila ajabu, yani ngumi zitaingia nyingi kali. Kwa sababu mfalme sijui ana bobbing, ana fendi, anakataa, ana snap jab kali, ana light, anaunga ngumi kali. Wewe usione Chakonde Makao yule Malawi yule. Piga ngumi nyingi mpaka Malawi mwenyewe kafurahi yani. Game ya kwanza kabla game hii ya Malawi pale unakumbuka Mlimani City? Yule nani huyu Mwarabu huyu unamuita Abramovich yule. Nani huyu? Piga mizinga mikali sana na Mfaume mpaka na mtoto kaachia. Pale Mfaume kunondo. Na Mfaume akicheza na Semale tunakaa kambi miezi mitatu. Sababu unajua kazi ngumu. Ile kazi ngumu. Kazi ngumu kinoma. Ila tutaishi nayo tu.
Mfaume Hassan Mwakinyo.
Yeah. Mfaume kama atafanya mazoezi vizuri.
Yaani wewe ukiwa watu wawili, yaani sasa hii, yaani hili swali jivue kofia yako ya urais wa Naccoz.
No.
Jitoe kwenye urafiki wako na Mfaume kama mdau tu wa kawaida, kama mdau wa kawaida wa boxing. Mfaume na Hassan Mwakinyo.
Na
Nani ambaye unasema ambaye unahisi ni
mimi nikiondoa udau na upenzi na urahisi, mimi naweza kusema labda Mfaume kupigana na Mwakinyo akifanya mazoezi vizuri kama mimi ninavyotaka mimi au tunavyotaka sisi Naccoz, Mwakinyo anaweza kapotea.
bora kuliko mwenzake? Kwa nini?
Kwa sababu Mfaume unajua akikaa kambi alikuwa amemaliza kila kitu, kwa sababu anakuwa ufiti wake anakuwa hali ya juu, kwa sababu si nimeona sparring zake anacheza na kilo nyingi, kilo ndogo kwa sababu ya kupata spidi, kilo nyingi kwa sababu ya kutengeneza punch, afu anakuwa na upepo na kule polini, si unajua kule akiona la majaa kule. Kule hakuna urembo, kule urembo saluni, mapozo studio, majigambo bar, kule kazi tu. Akikaa miezi miwili unaona Mwakinyo atoki, kwa sababu najua mimi
Nani ambaye unafikiri ni bora kuliko mwenzake kati ya wawili?
kwa sasa hivi kama Mfaume atafanya mazoezi makali, Mwakinyo atoki. Mimi nakwambia, siongee unazi, siongee nini, Mwakinyo atoki.
Nani ambaye ni bora kati ya mwenzake kati ya wawili?
Mfaume bora.
Kwa sababu ni mwanao.
Sio mwanangu. Mimi wewe unapopigana mimi mwenyewe Mwakinyo anapopigana mimi namuona. Anafanya sparring na mabondia tofauti tofauti, mimi namuona. Japokuwa tunasema bwana mwamba ngoma avute sehemu yake, lakini kiukweli sio hivyo. Wewe kama unabisha hii fight kama itawekwa, kuna vitu fulani mimi nitakuonyesha. Sawa? Mfaume akae kambi tunavyotaka sisi viongozi. Sio akae kambi mwezi, hapana, mwezi hamtoshi. Yule akae miezi mitatu, miwili na nusu na aanze mazoezi. Kama game ikishaanza kunukia basi acha mambo yote aanze auli kwenye ufito wake. Hiyo Mwakinyo atuboi. Sio Mwakinyo mimi najua, unajua Mwakinyo ukitaka kumchanganya punch kali, pressure punch. Mwakinyo anapotea, afu Mwakinyo mtu wa hasira. Hataki sana akipigwa jab kali au right kali hivi anakuwa sometimes anapotea sana. Unajua da mwanangu hapa. Na unajua
Ingawa takwimu zinaonekana kumfavor zaidi Bwana Hassan. Takwimu zinaonekana kuwa upande wa Hassan. Takwimu, yani ukiangalia takwimu ambazo Hassan amewahi kuwa nazo au ambazo yuko nazo ukifananisha na Mfaume, Mwakinyo anaonekana kuwa na takwimu nzuri zaidi ya Mfaume kwa maana ya namba takwimu.
Ni kweli. Ni kweli. Lakini siku zote unaambiwa usimwangalie mtu, unajua siku zote anakuambia sura sio roho. Usimwangalie mtu alivyo. Yule nani ana title kubwa Mwakinyo. Lakini kwenye ngumi tuangalie hilo. Sisi tuangalie kazi. Unajua Mwakinyo kacheza game zile ambazo watu ambao wajui vizuri kama wanavyojua kina Twaha Kiduku. Sawa bwana, kina Mfaume. Sasa Mwakinyo acheze na mabondia wa hapa ndio utajua ubora wake. Akimpiga tu unajua huyu Mwakinyo ana ubora kweli. Ampige Mfaume. Hata mimi nitakwambia Mwakinyo yuko juu. Kwa sababu kampiga Mfaume, kampiga tu ambao ndio watu ambao mimi nawategemea. Lakini akapiga watu wengine hao usijue kuna kitu gani kinafanyika pale. Hii game za hapa zinakuwa kama vile yani uhasama kweli kweli. Ni kazi kazi, mnunui mtu. Ile Mwakinyo kumnunua Mfaume bwana, njoo nikupea bwana kupiga uachie. Wala kumnunua tu hii ni kwa kazi kazi.
Kampiga Sam Eggington Uingereza. Kampiga Sam Eggington Uingereza.
Kweli kampiga kwa uwezo wake na alikuwa Mwakinyo, na Mwakinyo mimi kupeseli moja. Mimi Mwakinyo siwezi kumsema bondia mbaya.
Mwakinyo bondia mzuri, afu kitu ambacho nachomsifia Mwakinyo huwa akishaanza mazoezi anakuwa mtu wa kazi kazi kweli kweli. Anakomaa na fight. Lakini kitu ambacho mimi nachomsihi Mwakinyo acheze tu na watu wawili, akati hatua au mfaume ili aonekane ubora wake, sababu ubora si kwenu, usiwe nje, ubora na ndani uonekane ubora wako vipi.
Sasa tutarejea. Unamfahamu Manny Pacquiao?
Namjua.
Unafahamu Oscar de la Hoya?
Najua.
The Golden Boy. Sasa leo kwenye Neutral Corner tumewaletea pambano lao. Tunawakumbusha of course pambano ambalo lilikuwa kufanyika kati ya hawa mabondia wawili. Mwaka 2008 ilikuwa juzi tu hapo.
Juzi tu.
Manny Pacquiao wakati huo akiwa ndo anapambana kutengeneza jina lake Marekani dhidi ya Oscar de la Hoya ambaye tayari alikuwa ni star mkubwa Marekani na duniani. Ni Oscar de la Hoya the Golden Boy dhidi ya Manny Pacquiao, siku ambayo Manny Pacquiao kwa mara ya kwanza alijitambulisha nchini Marekani kama superstar mwingine mkubwa kwenye ngumi. Ilikuwa mwaka 2008. Kwenye Neutral Corner hii yao, twende tukatazame.
E bwana, kwenye Neutral Corner wiki hii tunarudi mpaka tarehe 6 Disemba ya mwaka 2008. Kwa wapenzi wa boxing, hii ilikuwa ni siku ambayo gwiji mmoja wa mchezo wa ngumi alikuwa anatoa kijiti kwenda kwa bondia mwingine ambaye alikuja kuweka alama kubwa kwenye mchezo na kuwa gwiji mkubwa mwingine. Hapa nazungumzia siku ambayo bondia Manny Pacquiao alikuwa akichapa na Oscar de la Hoya ambaye kwa kipindi kile alikuwa ni nyota mkubwa mwenye mvuto wa kibiashara kutokana na kazi yake ndani ya ulingo. Kwa kipindi kile Oscar de la Hoya alikuwa ni moja kati ya mabondia ambao walikuwa wanatazamwa na watu wengi sana pindi ambapo alipokuwa akipanda ulingoni. Kwa kifupi, jina la Oscar de la Hoya lilikuwa ni jina kubwa kwenye boxing kwa kipindi kile. Wakati kwa upande wa pili Manny Pacquiao alikuwa anaingia kwenye pambano hili akiwa bondia mkubwa ambaye alikuwa hana umaarufu mkubwa sana nchini Marekani, ambapo boxing ndio ilikuwa ikifanyika kwa ukubwa wake. Pacquiao aliingia kwenye hili pambano akiwa hapewi nafasi kubwa sana. Moja, kwa sababu alikuwa anakwenda kupigana na mtu ambaye tayari alikuwa na jina kubwa kuliko yeye, na pili ikiwa ni tofauti mkubwa wa maumbo kati yake Oscar na alikuwa na mwili mkubwa kuliko yeye, na tatu, Pacquiao alilazimika kupanda madaraja mawili ya uzito kumfuata Oscar de la Hoya. Ukiondoa tofauti hizo zote ndani ya ulingo, hali ilikuwa ni tofauti sana kuanzia raundi ya kwanza ya pambano hilo ambapo Pacman ama Manny Pacquiao alionekana kutawala kwa kiasi kikubwa mchezo kutokana na kasi kubwa ya mikono na unyumbulifu wake. Kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya nne, Pacman alionekana kufanya kila kitu kwa usahihi na kumpa wakati mgumu sana Oscar de la Hoya ambaye alionekana kupata shida kuendana na kile ambacho Pacman alikuwa anakifanya. Kutoka raundi ya tano mpaka ya nane, hali ya mambo ilionekana kuwa ngumu na mbaya zaidi kwa Oscar de la Hoya na tayari ilishaonekana hakuna namna angeweza kushinda pambano hilo. Raundi ya nane ilipoisha, Oscar de la Hoya alirudi kwenye kona yake na hakuweza tena kurudi kuendelea na pambano baada ya kuonekana ngumi ambazo alipokea zimemletea shida ya kiafya na hivyo mwamuzi akamaliza pambano hilo. Pacman ama Manny Pacquiao akawa mshindi kwa TKO ya raundi ya 9. Ushindi huo kwa Pacquiao ulikuwa ni wa mshangao mkubwa, lakini pia ilikuwa ni rasmi sasa Manny Pacquiao amejitambulisha kama nyota mwingine mkubwa kwenye ngumi za Marekani. Manny Pacquiao mpaka anastaafu alifanikiwa kuwa bingwa wa dunia kwenye madaraja 8 tofauti ya uzito. Ni balaa sio kitoto. Na huo unatimiza mwisho wa Neutral Corner ndani ya wiki hii. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharifu Bayona, mpaka wakati mwingine.
Yes, hiyo ndio siku ambayo Manny Pacquiao alijitambulisha kama superstar mwingine mkubwa kwenye ngumi nchini Marekani akiwa amepanda madaraja takriban mawili ya uzito kumfuata Oscar de la Hoya the Golden Boy, ambaye hiyo ndio ilikuwa fight yake ya mwisho. Baada ya hapo akastaafu, alistaafishwa na mikono ya Manny Pacquiao. Spidi kubwa, power, movements ilimpa shida sana Oscar de la Hoya. Mafua.
Yeah.
Moja kati ya mambo ambayo nataka nisikie kutoka kwa wewe.
Ndio.
Mengi umetuambia, umetusimulia. Kuna kitu gani ambacho kipo kwenye maisha yako, kwenye siri ya maisha yako ambacho sisi hatukifahamu au hawajawahi kutuambia kuhusu wewe?
Yeah.
Ni kitu gani?
Mimi bwana, kitu kikubwa ambacho mimi sasa kuongea na hakuna mtu yote ambaye anajua. Mimi chizi ngumi. Mimi nichagombana na familia yangu kwa sababu ya ngumi. Usiku huwa nikilala naota napigana, kusema kweli. Nishampiga mke wangu mara mbili na nishampasua mpaka akahama kitanda, mpaka akataka kuomba talaka kwa sababu nampiga usiku. Kwa hiyo maskini Mungu mimi simpigi kwa kupenda, naota napigana, naota ni kwenye lingi. Kwa hiyo naota na ngumi ngumi tu. Yaani mimi kienda kikaa hata nikitembea kuna watu jua wananiogopa. Nikipishana nao hivi huwa nashangaa natembea kuna bobbing na napiga jabu right hapa kati usiku na jamaa chizi ni. Kumbe ndio kitu ambacho mimi kwenye roho yangu, kwenye akili yangu, kwenye maisha yangu nafikiria vile. Hata shemeji yako nyumbani hatuelewani kwa sababu ya mchezo wa ngumi. Na hata kama siku kuna kikao cha familia mimi nakimbia na kwenye ngumi. Hata kuna kitu gani? Kwa mimi ni chizi ngumi kabisa, yani chizi ngumi original, hakuna chizi mtu ambaye anayependa ngumi duniani, Afrika, Tanzania kunishinda mimi. Mimi hata niko watu wanapigana pale nikawafuata nikawavamia nikapigana nao mimi pale. Mpaka sasa hivi na umri wangu unaniona hivi. Na napenda sana nicheze ngumi, sasa hivi unaniona. Nategemea nicheze ngumi, ila nitacheza kwa sababu naupenda ule mchezo. Kwa umri wangu mimi sasa hivi na miaka 50.
Do.
Nitapigana hata pambano moja tu kama anavyofanya Mandonga vile. Ili nimkalishe mtu hapo watu waone kama jamaa anakaa pale, sio kama anakaa pale kama kizembezembe. Hilo bondia.
Tupe sifa tano za president wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, umemfahamu?
Yeah. Yeah. Huyu mama nitakupa sifa 10. Kwanza mpenda michezo. Anapenda boxing.
Hiyo ya kwanza au ya pili?
Ya kwanza.
Ya kwanza.
Anapenda michezo yote, boxing pamoja na ngumi na michezo mingine yote.
Aha.
Alafu ni mama mlezi. Nafikiri hata kama wewe sio mama usingezaliwa.
Yeah.
Alafu mama sisi tunamkubali. Na ndio maana mimi nimeenda kununua t-shirt hapa nimevaa. Mama yetu mama yetu mlezi.
Hiyo ngapi hiyo? Hiyo ngapi? Ya pili, ya tatu?
Iya. Hizi nazo tano mpaka nango nimevesha.
Nyingine, sifa nyingine?
Yaani sifa nyingine mama watu wanamkubali, mambo yamefunguka sasa hivi. Kila kijana sasa hivi unaona viwanda vinafanya kazi, kila mtu maisha yake mazuri. Mimi sasa hivi mwenzako mpaka hela Uber nayo. Watu kibao, mabondia kibao wanapata hela, wanapata kila idara, kila mtu sasa hivi anapata hela kula, maisha yako vizuri kabisa.
Sifa nyingine?
Sifa zingine mama yetu aliongea juzi kati. Mimi mwenyewe alinipigia simu, sema nikupa nini tu mambo mengi, aliniambia bwana mimi nakuja kwenye michezo. Kwa hiyo kwenye ngumi mama kashaingia sasa hivi. Kwa hiyo sisi mabondia, wadau wa ngumi, yani mambo yatakuwa oya oya.
Sifa nyingine ya mwisho.
Sifa ya mwisho mama alisema kwamba fanyeni kazi, jitumeni na mimi nitawafikiria. Nyinyi mnaopigana acheni usela. Fanyeni ngumi kama sehemu ya maisha. Na ngumi sasa hivi sio kama mchezo ambao wa maisha ambao tunaishi kwa ajili ya ngumi. Kwa hiyo mama ndo kila kitu sasa hivi kwenye michezo, na nategemea kabisa katika maisha yetu ya ngumi kupitia Azam Sports mama ameingia kwenye ngumi rasmi. Na sawa sawa.
Yes, mimi nikushukuru sana Bwana Mafua, na imani hizi episodes mbili ambazo umekuwa na sisi hapa kwenye Nje ya Ulingo, wa Tanzania wamepata fursa ya kukufahamu vyema zaidi, kuifahamu taswira halisi ya Bwana Mafua.
Sawa sawa.
Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri mwanangu kwenye michakato ya kupromote mchezo wa ngumi.
Haina noma. Sawa sawa. Na mimi hapa sasa hivi ninavyokuambia mwanangu yule ambaye nilomzaa mchanga nimempa jina la Mama Samia Suluhu. Huenda mwanangu wa kike wa mwisho mchanga anaitwa Mama Samia.
Mama Samia Suluhu au sio?
Yaani ndio maana ili naye baadaye kwa rais huwezi kujua.
Shukrani sana mwanangu.
Unajua majina makubwa mazuri haya.
Au vipi? Mimi nitakuwa waziri mwanangu, nitakuwa waziri. Naam, na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha kipindi chetu cha Nje ya Ulingo kwa siku ya leo. Tulikuwa na mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa mchezo wa boxing nchini Tanzania, Bwana Mafua, akizungumza kuhusu maisha yake, lakini pia akizungumza kuhusu maisha ambayo yana uhusiano moja kwa moja na mchezo wa boxing au vitasa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Ni Azam Sports 3 HD ndiko ambako maarifa haya umekuwa ukiyapata.